Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 20, 2024, siku ya Jumanne, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema mjane wa nyama ya swala apatiwa mtaji wa biashara. Huyu ni mjane wa nyama ya swala apatiwa mtaji wa biashara. Lakini ukurasa wa 4, Askofu Bagonza aja na tafakuri kifo cha Lowassa. Askofu Bagonza aja na tafakuri kifo cha Lowassa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa 7 kuna habari nayo inayosema LHRC yasema mgao wa umeme unaminya haki za binadamu. LHRC yasema mgao wa umeme unaminya haki za binadamu. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 7. Lakini sheria mpya mafao kutumika dhamana mkopo. Sheria mpya mafao kutumika dhamana mkopo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Ni kabla ya mwanachama kujafikia umri wa miaka kustafu. Hiyo ni sheria mpya mafao kutumika dhamana ya mkopo, ni kabla ya mwanachama haujafikia umri wa kustaafu. Na kuna habari inayosema wanaopata ulemavu kupewa mafao maalum. Wanaopata ulemavu kupewa mafao maalum. Lakini aliajiriwa sehemu mbili kuchangiwa kote. Aliajiriwa sehemu mbili kuchangiwa kote. Wanaoendelea hadi miaka 70 waundiwa utaratibu wao. Mafao wategemezi wa marehemu kuongezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na Gamondi aifungia kazi. Hiyo ni habari kwenye michezo. Lakini kwa ukurasa wa mbele, maandamano ya Chadema jijini Mbeya yaiva. Maandamano ya Chadema jijini Mbeya yaiva. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Na huku BOT kuna watu wameficha dola. Hao ni BOT wasema kuna watu wameficha dola. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti lako la Nipashe linasema Gamondi aifungia kazi Belouizdad. Hiyo ni mechi kubwa ya kimataifa, ni Gamondi aifungia kazi Belouizdad. Lakini Simba na hesabu kali ikifuata ASEC Mimosas. Simba na hesabu kali ikifuata ASEC Mimosas yabeba majembe 23 bila Ayubu. Lakini kocha afunguka sababu za kutokuwa na kipa namba 1. Yabeba majembe 23 bila Ayubu, kocha afunguka sababu ya kutokuwa na kipa namba 1. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 3, Chalamila atoa neno sakata la sukari, bei ya maharage. Lakini JNHPP kuingiza megawati 235 gridi ya taifa mwezi huu. Huyo ni Dr. Biteko asema mpango wa umeme kwenye JNHP kuingiza megawati 235 gridi ya taifa, na asema upungufu wa umeme nchini ni kati ya megawati 300 hadi 190, lakini sasa matumaini ni makubwa kupitia mradi wa Julius Nyerere. Awasili Mbeya kwa ziara ya kikazi jana, asisitiza siasa zisiwagawe wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Na Profesa Mbarawa awaalika wa Misri kuwekeza kwenye miundombinu ya usafirishaji. Profesa Mbarawa awaalika wa Misri kuwekeza katika miundombinu ya usafirishaji. Mfumo mpya kudhibiti shule za udereva zisizo na sifa. Mfumo mpya kudhibiti shule za udereva zisizo na sifa unaitwa Driving School Registration System DSRC. Wazinduliwa na jeshi la polisi na taasisi mitambo mizito teknolojia ya IHET Arusha jana. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kundi lingine la wananchi 541 la hama Ngorongoro kwa hiari. Hilo ni kundi lingine katika zile harakati za kuhama Ngorongoro. Sasa ni kundi la wananchi zaidi ya 541 la hama Ngorongoro kwa hiari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Letu linaanza na habari inayosema Azam FC yaibuka na pointi 1 mbele ya Tabora United. Hiyo ni suluhu ya kutokufungana, Azam FC yaibuka na pointi 1 mbele ya Tabora. Lakini 22 Simba waifuata ASEC Mimosas. 22 Simba waifuata ASEC Mimosas. Na kimataifa Rashford atajwa PSG. Rashford atajwa PSG. Huyo ni mshambuliaji wa Manchester United, Mwingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 26, sasa yuko kwenye orodha fupi ya PSG kuchukua nafasi ya Kylian Mbappe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania yetu, kurasa za michezo, na hiyo ni habari kimataifa. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema maboresho kitita cha mafao ya mwaka 2023 yatoa kwa Waziri Ummy. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ufanisi bandari ya Dar kuvuta wageni. Ufanisi wa Dar, bandari ya Dar es Salaam kuvuta wageni. Serikali ya Misri yaahidi kuongeza ushirikiano na bandari yake na za bandari zake kubwa na bandari ya Dar es Salaam. Mbarawa asema maboresho makubwa ya bandari hiyo yameongeza tija na ufanisi katika kuhudumia shehena. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Mavunde, serikali ina mkakati wa kuongeza thamani ya madini. Huyu ni Anthony Mavunde asema serikali ina mkakati wa kuongeza thamani ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Na Biteko ukurasa wa 3 wanasema kutikisa Mbeya ziara ya kikazi. Huyo ni Biteko kutikisa Mbeya ziara ya kikazi. Afafanua jitihada za serikali kupunguza changamoto ya umeme nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Na kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Ihefu waikanda Geita Gold goli 2-1 pale pale Nyankumbu. Au ni Ihefu ya watandika Geita Gold viwanja vya nyumbani Nyankumbu. Lakini Azam yaambulia sare ya bila kufungana kwa Tabora United. Azam yaambulia sare ya bila kufungana kwa Tabora United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika habari inayosema ajali yasababisha kifo cha majeruhi 7 Morogoro. Ajali yasababisha kifo na majeruhi 7 Morogoro. Biteko atoa matumaini upungufu wa umeme nchini. Asema upungufu wa umeme ni megawati 300 hadi 190 umeshapatiwa ufumbuzi. Lakini Waziri Mavunde awakaribisha wawekezaji viwanda vya kuongeza thamani ya madini. Huo ni mkakati. Waziri Mavunde awakaribisha wawekezaji viwanda vya kuongeza thamani ya madini. Maboresho makubwa bandari ya Dar es Salaam yawavutia wa Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga hatuwaachi Belouizdad uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Huyo ni msemaji Ali Kamwe asema hatuwaachi Belouizdad uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Ihefu ya wakanda Geita Gold 2-1 kwao Nyankumbu. Benchikha achuja 22 ni wakabili ASEC Mimosas Ijumaa. Huyo ni kocha Benchikha ichuja 22 wakabili ASEC Mimosas. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema serikali ya bariki uwekezaji viwanda vya kuongeza thamani ya madini. Serikali ya bariki viwanda vya uongezaji thamani ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. JNHPP kuingiza megawati 235 katika gridi ya taifa. Waziri Mbarawa aboresha bandari ya Dar es Salaam yaongeza tija na ufanisi. Waziri Ummy apokea taarifa maboresho ya kitita cha mafao mwaka 2023. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na kwenye michezo gazeti la Dira linaandika washindi wa mtoko wa kibingwa 56 kushuhudia debi ya Kariakoo. Lakini Benchikha ateua 22 kuifuata ASEC Mimosas. Benchikha ateua 22 kuifuata ASEC Mimosas. Tabora United yatoa sare na Azam. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti mengi nchini Tanzania, na hilo ni gazeti la Dira, ni Tabora United kutoa sare na Azam. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo tutaliangazia na lenyewe kwenye habari kubwa kurasa za mbele inaandika kasi ya Rais Samia kufungua uchumi iwaamshe wasaidizi. Kasi ya Rais Samia kufungua uchumi waamshe wasaidizi. Hiyo ni habari kurasa 16. RC azuia bomoa bomoa ya Mbagala Msongola. RC azuia bomoa bomoa ya Mbagala Msongola. Hiyo ni habari kurasa wa 4. Lakini CRDB Media Day yaongezea uwezo wa waandishi. CRDB Media Day yaongezea uwezo wa waandishi. IGP awapisha maofisa waliopandishwa vyeo. Huyo ni IGP awapisha maafisa waliopandishwa vyeo, ni wale 155 waliopandishwa na Rais Samia, asema wananchi watarajie mabadiliko makubwa, ni chachu ya kutenda haki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kamati yawasilisha taarifa kitita cha mafao mfuko wa NHIF. Lakini wawekezaji wa Misri wasaka fursa nchini. Wawekezaji wa Misri wasaka fursa nchini. LHRC yajitosa kukatika kwa umeme. Wasema ni kuminya haki za binadamu. Hilo ni gazeti lako la Majira. Na kurasa za michezo, gazeti la Majira inaandika Yanga Belouizdad ni Pacome Day kwa Mkapa. Polisi Tanzania hawatoki leo. Simba kuwafuata ASEC Mimosas Leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo kurasa za mbele na lenye linaanza na habari ukurasa wa 8 inasema mzee wa miaka 66 ajinyonga wivu wa mapenzi. Mzee wa miaka 65 ajinyonga wivu wa mapenzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini ukurasa wa 7, bwawa la Nyerere kuingiza megawati 235 gridi ya taifa mwezi huu. Na ukurasa wa 4, BOT yatoa angalizo wanaotaka kukopa. BOT yatoa angalizo wanaotaka kukopa. Samia aweka rekodi polisi. Samia aweka rekodi polisi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini TIC yasajili miradi ya ajira 26,120 miezi minne. Hiyo ni TIC yasajili miradi ya ajira. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ripoti ya Tanzania yaongoza demokrasia East Africa Community. Ripoti ya Tanzania yaongoza demokrasia East Africa Community. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, huku ukurasa wa pili serikali yaitaka ya wataka au ya waita wawekezaji kuboresha bandari. Serikali ya waita wawekezaji kuboresha bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Yanga yaikabili polisi. Yanga yaikabili polisi. Hiyo ni Azam Sports Federation Cup. Azam yaishusha Simba. Azam yaishusha Simba. Simba ya waacha nyota watatu. Lakini gwiji ya riadha Kenya afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Ni nani huyo? Ni gwiji wa riadha Kenya afariki dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini Yanga yatangaza mikakati kuikabili Belouizdad. Yanga yatangaza mikakati kuikabili Belouizdad. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na gazeti la Habari Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.